Kama kuna kitabu ambacho kimekuja kuleta balaa duniani,
Naam.
itakuwa basi ni hiki kitabu.
Ruthu ngapi?
3:1, angalia.
Kisha Naomi akamwambia mkewe,
Saha.
Naam.
je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha
Safi. Sasa unasikia sasa ni raha anaanza kutafutiwa mtoto,
ili upate mema?
Kitabu cha Mungu hiki.
Basi na huyu Boazi, je, siye wa mbari yetu,
Sasa huyu ni Boaz sasa anaambia huyu si ule wa family.
familia yetu
Kwanza ule ni family member.
Family member ako close kabisa.
Ampe raha.
ambayo ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani.
Yaani atakuwa kwa sherehe. Unaona
Anapepeta shairi.
wakipiga, usiseme. Tuendelee.
Basi wewe oga vizuri,
Safi. Sasa hapa anaambiwa vile atafanya. Aoge vizuri, apige na perfume vizuri.
ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uguga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule,
Uende kwenye uga, walakini usiharakishe, take your time, afikirie uko wapi.
ili atakapokwisha kula na kunywa, akishiba nda, na itakuwa wakati atakapolala,
Na
Unajua hii kupepeta, huwezi pepeta bila kushiba na njaa.
lazima ushibe.
Lazima ukule vizuri.
Ndio kwa sababu nasikia kushiba mkate na divai. Mimi na huwa anasema hivyo, ukishashiba akili inalala.
utaangalia mahali alalapo,
Utaenda umfuate taratibu, angalia alikolala.
na uingie, uifunue miguu yake, ujilaze hapo.
Pupum pum.
Hiyo ndio hali ilivyo.
Ndio Biblia hiyo,
Ndio maneno ya Mungu haya.
ndio Biblia.
Alafu na kusifu hii kitu 5:1 wimbo ulio bora.
Si 7:1.
7:1 ndio wimbo ulio bora.
7:1, wimbo ulio bora.
Sasa unakatia.
Tena sio hivi hivi.
Huyu ni binti msharifu.
Tumbo lako ni mfano wa chungu ya ngano salale
Wacha tu.
Kitu safi safi.
Inakaa ile gano pale mvirigo tu.
iliyozunguka na ugo wa nyinyoro. Nyinyoro nini Sheikh?
Wewe endelea, tutaelezana nyinyoro baadaye.
Kiswahili. Hapa chini pana mtihani, sijui nisome.
Soma.
Maziwa yako
Maziwa.
mawili ni kama wanapaa wawili ambao ni mapacha ya paa.
Wacha tu. Wanasema saa 6. Unaona sasa?
Ukiweka koti haianguki, yani imesimama nga.
Biblia tunasoma tu.
Ni Biblia kabisa.
Neno la Mungu.
Shingo yako ni kama huo mnara wa pembe.
Ndio.
No. Macho yako kama viziwa vya Hashdon, vya ngoja hiyo jina, ha?
Wewe.
Heshboni.
Sasa mimi nashangaa hao wanaume ambao ni wako kwa Ukristo alafu wajui endelea Siti Msharifu.
Hata ijaisha. Pua yako ni kama mnara wa Lebanoni.
Bado anasifu pua yako ni kama yani anasifu ni anaweka mambo sawa. Nakwambia ni mistari na si moja tu, ni nyingi,
Ndio. Mimi najua zipo.
ni nyingi.
Na ni vitabu ambayo ni maneno, tukisifiwa unaambiwa usipoamini neno la Mungu utatupwa jikoni. Ndio hiyo neno sasa.
Hatari mimi yani
Alafu dude inakufundisha mpaka kulewa.
tena
6:16 Timotheo wa kwanza kwanza.
una taratibu.
Unaanza, unajua lazima unaanza kidogo kidogo.
Ngapi kitabu gani mwalimu?
Usikunya
Timotheo wa kwanza.
Timotheo 6:16.
Unajua uwezi ukianza kunywa lazima uanze na kanusu.
Pole pole.
Unajua wakati kabla baada ya silimu alikuwa huko kwa kanusu. Lazima uanze kwanza na kanusu, alafu kanaenda kakipanda.
Kafatira.
Niliona nyumbani kule, niliona kuna zingine mpaka inaitwa Diamond. Kumbe Diamond ni pombe bana.
Akia Mungu.
Wamezipatia majina, acha tu.
Timotheo wa kwanza
6:16
6:16, labda wa pili 6:23.
ama 6:23.
Inasema hivi, wa pili
Ndio.
Soma wa pili tuone.
Wa pili bado 6:20, hii imefika 5:23.
5:23.
Pale Paulo anapoambia.
Tokea sasa usinywe maji tu,
Maji wachana nayo, maji.
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako.
Si hapo pombe imekuwa halali.
Na.
Bora kwanza utumie kidogo tu. Kama ni Tusker, unajua Tusker kuna ya kinywa kireti hata mbili haimleweshi. So kidogo ni kireti moja. Shangaa na kupiga kale ka Kakuota kwa ajili ya tumbo yako.
Ya tumbo yako.
Ya tumbo kutoa maradhi.
Sasa hapa kitabu kishahalalisha mpaka ulevi.
Na chenyewe hichi kitabu kina migongano. Ukiona kwa Methali 21 inazungumzia juu ya kuzuia pombe. Hebu usome 21. 21 Methali. Usikie inazuia pombe. Hiyo hiyo, lakini tena iko na sifa ya pombe kwa kweli kibao.
21 Mithali.
Wanasema wacha hivyo, wanasema Mwokozi Bwana Yesu akiwa na miaka 12, kijana mdogo tu, alitengeneza ile kali ile cream.
Tena mpaka anasifiwa.
Anaambiwa nyinyi na nyinyi mlikuwa mmemficha wapi hii?
Yani, kwa kawaida tunajua tukiwa kwa harusi ama tuko sherehe, ile mvinyo kalikali ndio huletwa mbele.
Mbona mlileta ile ba ile chapa chapa?
Ile mbaya ndio imeanza na vile mzuri mnaweka nyuma.
Ati Yesu, muujiza wa kwanza wa Yesu kategezea watu shangaa. Hatari sana.
21 Methali.
Mvinyo hudhihaki,
Unasikia mvinyo udhihaki,
kileo huleta ugomvi.
kileo huleta ugomvi. Yani ukikunywa kwanza unakuwa mtu hajielewi, na baadaye
Ugomvi.
unaleta ugomvi.
Ndio unakuta mlevi lazima awe na alama nyingi, amepigwa gumi, jino hana.
Ndio wakasema Nuhu naye alionja vitu.
Alafu akapepeta shairi watoto wake.
9:20 kitabu cha Mwanzo. Huyo ni Nuhu.
9:20 Mwanzo
Akalewa. Akalewa. Ni kitabu cha Mungu hichi. Balaa tu. Yaani, mimi
inasema hivi, 9, Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Umeona?
Huyo mtume wa Mungu anakunywa mpaka anakaa uchi.
Ni mtume wa Mungu.
Hiyo ni ile umekunywa umelewa shakali. Unasikia ile inaitwa shakali, ile unalala kwa mtaro.
Unajua kuna mtu aliniambia
Nuhu amelala yuko uchi. Hebu imagine nabii wa Mungu mzee mzima, eh? Hata chukua tu picha na Ustadhi Saidi, eh?
haki ya Mungu.
Awe amelewa hivi, eh?
Haki ya Mungu tena.
Amelala chini hivi bila nguo. Hebu niambie hiyo picha vipi?
Mimi tena huwa wanasema
Hiyo picha tu si rewind.
kwamba walevi ukimwona ameanguka barabarani, sawa? Ukimwona ameanguka barabarani, angalia kichwa chake kinaelekea wapi. Ukiona ameanguka kichwa chake kinaelekea Adams kwa mfano, ajua huyo sasa nyumba yake iko area ya Adams, yani ni vile tu kazi ilimshinda kwa barabara. Sasa anakuonyesha map ni ukimuinua mpeleke hiyo njia. Umenielewa vizuri? Sasa ya Nuhu yeye alianguka na mgongo akielekea sijui wapi.
Mbinguni.
Sielewi sasa itakuwaje.
Huyu ni Nuhu.
Ndio hiyo Biblia. Umeona?
Hamu baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje,
Umeona? Akafanyaje?
Ameona kitu.
Shemu na Yafethi.
Kabisa.
Wakatoa vazi,
Wakafanyaje?
wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, kinyume nyume.
Alafu na baadaye alikuwa shaona. Yeye alikuwa shaona. Sasa ni kinyume nyume anaenda kiback back.
Lakini ashaona.
Yeye ashaona.
Ashakutana na kitu.
Wakafunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma,
Umeona?
Lakini hakuona, alikuwa sha.
Alishaona.
wala hawakuona uchi wa baba yao.
Ai.
Umeona sasa vile wanatuchanganya? Ndio Biblia. Inasema kitu bado hujatafakari vizuri na kubadilisha. Sasa unabaki hapo. Unajua kwa hii ya pili ndio unaona hii ndio sawa. Ile ya kwanza inakata kuingia akilini. Umeona?
Inaitwa Biblia.
Ndio Biblia. Watu wa kawaida pia wakaletwa, lakini sitaki sasa mwalimu ukifika hapo unasoma ukibana. Sawa? 6:26 Methali.
Nini? Mithali.
Ukifika hapo weka mabano.
Inabidi tusome.
Wengine wasome nyumbani.
Oh, ile malaya wala nini?
Hiyo ukifika mahali bana, alafu
Maana kwa mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na Kumwinda mtu anase.
Umeona? Sasa Umeona? Sasa wewe ukiwa nyumbani,
Malizia sentensi.
Soma andiko hilo 6:26. Kaa vizuri usome, utaelewa inamaanisha nini. Kuna lugha ambazo huwezi kuongea juu ya Mungu. Huwezi. Lugha ambazo ni chafu huwezi kuongea juu ya Mungu. 17:23 Isaya. Huwezi kuongea lugha kama hizo.
Hiyo ilikuwa ni noma sana. Alafu na shida huyu mwenye
17
23.
kuandika hizi vitu akili yake ilikuwa vizuri.
23
Ndio unaona ule, unakumbuka ule mchungaji Pastor Garrison alikuwa anasemaga ni walevi tu waliketi chini.
Anasema kina King James walikuwa ni walevi na makahaba.
Walikuwa wameshapiga mvinyo, wameketi wamepiga mvinyo, wamelewa, alafu ndio wakaanza.
Lakini kweli katika historia ya King James alikuwa mlevi sana.
Yes, it's true.
Alikuwa mvinyo anapiga sana.
It's true.
Ndio.
Ukisoma kwa encyclopedia ya Biblia utapata habari hizo, vipi Biblia ilianza kutengezwa na ilikusanyika vipi, yani wale waandishi wa Biblia
Na walevi wana vituko.
walikatishwa aje, ilikuwa baada ya wakishakula wameshiba wapiga mvinyo, alafu ndo wanaketi wanaandika vitabu.
Alafu wakalewa.
17:23.
23:17. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Naam. Soma tu.
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Unaona sasa lugha kama lani lugha kama hii, ati Mungu wa kwanza atakuja apate ujira wake.
Sijui nani kamwajiri.
Tena ujira huo si ati atafanya baada ya kupata ashafanya kazi. Ni kama vile wanakuambia ukishapata mshahara, ukishafanya kazi, ufanye kazi nzito, ubebe magunia, ukishapata ujira wako. Starehe yako sasa. Ukishapata tu ile pesa, tafuta joinange fulani hivi ama kaluthuli hivi kwa street kuna watu utawapata.
Alafu unajua kuna kitu kingine atafanya. 7:20 Isaya.
Kunyoa.
Atakuwa yeye ndio nini?
Na
7:20 Isaya.
huyo ni Mungu tu.
Ndio.
Inasema hivi 7:20. Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni
Atanyoa kichwa, hizi nywele za miguuni.
Na malaika ya miguuni.
Lazima Mungu afanye nini?
Afanye strapping.
Yaani huyu anaitwa Mungu kinyozi. Subhanallah.
kwa wembe ulioajiriwa pande za ng'ambo ya mto.
Tena kuna wembe inatoka sehemu fulani.
Nani yeye atakuwa ameununua? Sijui atakuwa ameuziwa na nani.
Jamani, kitabu cha Mungu hakiwezi kuzungumza.
So ndio nikasema hata kabla ya kwenda zaidi, kabla ya kuanza mada, tulipoulizana je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Mimi nikasema la. Na ndio tunazidi kutoa sababu nyingi ambazo za kuonesha hakiwezi na kina makosa mingi.
Unajua kuna yule ataketi hapo aseme sasa hawa Waislamu wanasema Biblia si kitabu cha Mungu na ndio huo wanatumia kwa mahubiri. Ndugu yangu, wewe ndio unatumia kwa mahubiri. Sasa sisi tunatumia kitabu chako kukufunza.
Kukuonesha.
Wathesalonike 5:21, si hivyo ndio anavyosema? 5:21 Wathesalonike.
5:21. Inasema hivi, jaribuni mambo yote,
Nini? Sasa sisi tunajaribu kila kitu.
lishikeni lile lililo jema.
Tunashika lile lililo sawa.
Na ndio tunajaribu kuelimisha nalo pale. Lakini ikifika sometimes tunapasua golika hivi.
Kabisa, kwa sababu
Tunakuonesha hii kitu bana, achana nayo.
ni balaa. Ni balaa.
Na ukitaka kufaidika utumie Al-Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu ashaitangaza vizuri katika 43:1 kuelekea.
Kabisa.
43:1.
Napomalizia tuingie katika awamu ya pili.
Tuingie katika awamu ya pili.
Na natumai kuna maswali hapa, ama kama sio maswali watu wasilimu. Hakuna lingine.
Hakuna lingine?
Naam.
Hamim.
Na hapa kwa kitabu hiki kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Nini?
Kwanza Qurani inabainisha kila yanayohitajiwa.
Bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu.
Ndio. Ndio.
Na kwa yakini hii Qur'ani katika Lauhil Mahfudh, asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwetu ni kitabu kilichotukuka chenye maneno ya hekima.
Ndio. Ndio. Unaona?
Unaona? Yaani ni maneno masafi.
Safi.
Unaweza keti na mtoto wako mukasoma na wala sikuulize baba inamaanisha nini?
Kina hekima. Si mambo ya kusema sijui Nuhu alilewa nani mtoto akaona kitu.
Nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu. Nyakati wa pili 20:20. Yaani andiko la mwisho kabisa.
Andiko la mwisho lile.
Nyakati wa pili 20:20. Yani kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia yani tumuogope, tumche, tupate tumche na tumuogope, tumheshimu na tumwamini manabii ili tupate
Na tuamini manabii. Okolewa.
kutakasika, si ndio?
Nyakati wa pili 20:20.
20:20.
Sasa ikiwa tutaamini Nuhu, sitabidi tunalewa shakari, tunalala kwa mitaro.
Boss. Na ni vile tumeficha. Daudi alikuwa ni alichukua damu ya bibi ya best yake.
Tena na anaua beste kwa sababu ya dem,
Alafu baadaye huyo best pia anakuja kuonekana kwa wale watoto watakatifu.
akichungulia huko.
Haki ya Mungu tena.
Imagine ati Daudi ati yuko kwa nyumba ya mke wa mtu, akojua anachungulia mke wa mtu akioga, ati ni kitabu cha Mungu.
20:20. Haki ya Mungu 20:20. 20.
Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Aha. Teteka, aha.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Aha. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ukiwaamini manabii ndio utafanikiwa. Sasa utaamini Nuhu alikuwa ni mlevi chakari.